Sukari huleta utamu, utamu huleta uroda, uroda huleta raha, furaha, mambo unoga. Ukiwa nazo huoni sababu ya kubagaini, unafukuza, unaoa, unamtunza anayekupa pain. Wazee wanajua chanzo cha talaka nyingi, hawaolewi mabinti, vijana wanakuwa madingi, masingo madha inabidi usiku wakeshe macho, wakimingo kama popo ndo shingo wacheze nazo. Ujasiria mali kubeti, yani kamari, hali hatari, heri mtumishi wa serikali atakopa kwa mangi, watoto wasilale njaa, akitiwa moyo na mkewe kwamba asikate tamaa, yani asidate isije kamfanya pate ukichaa. Wanufaika wachache, msiwafuate mtuache kitaa. Wasema kweli wengi huondoka mapema kweli, watasema Sokoine ya kupenda wakienda sheli. Ni mlipuko sio mfumuko wa bei, una kitu kwa mfuko uongei, cha bure salam tu, mengine yataka mtu ukiwa na madusko ya kupei. Ni mlipuko sio mfumuko wa bei, una kitu kwa mfuko uongei, cha bure salam tu, mengine yataka mtu ukiwa na madusko ya kupei.
Uficho kweli kwamba hauna hela, hautakumbuka.
Walisingizia korona, tumeumwa tumepona, biashara zimegoma zimebuma kila kona, na TRA noma mazakayo wa Kaisari wanadai kodi kibabe, hali yangu hawaijali.
Usoni bashasha kurohoni
Nataka maji na umeme, sio mafuta, sina gari. Hivi kiongozi, unajua mitaa imekupa jina gani? Hebu jitafakari, watu gesi wanahitaji, sio madini ya maongezi, mara wezi wa miradi, mara kesi za nishati, wajenzi mafisadi. Naona jeshi la kijani lina zienzi itikadi, hamuoni kuna itifaki hata mwenezi hazifuati. Mnaendeshwa kienyeji nyemandezi, mko wapi? Online mapenzi laki ubwengi makwenzi ukati mixa uwe na benzi umfuate Mbezi Masaki, so kitu bezi, kila ishu ni upwiru, kajipoze Riverside mwanangu, vitu ni piru. Ni mlipuko sio mfumuko wa bei, una kitu kwa mfuko uongei, cha bure salam tu, mengine yataka mtu ukiwa na madusko ya kupei. Ni mlipuko sio mfumuko wa bei, una kitu kwa mfuko uongei, cha bure salam tu, mengine yataka mtu ukiwa na madusko ya kupei. Madereva nao kila kituo wamewekeza, unang'oa leo mwenzako kunjani anaipepeza, demu wako wa Makambako anavyopenda kupendeza na yale matako
Panga mstari,
Baby, usisahau koti la leza.
kila anachokisema kina usnoti ya fedha, ajui kuwa uko site sahihi, ploti unajenga. Fainali uzeeni mwenzako waogopi koti za waenga, ukiondoka kwa skoti utasikia vimada ni mtiti, shule ada ni mziki.
Kwenda mwana kwenda.
Itakuwa vipi baba kaa kijana si mbishi, dada si mlipi, hata mama si mpishi?
panga mstari hapa mpaka kule, tiketi mkononi, maana hakuna kuzama kule. Over 18, hichi siyo kiwanja cha shule, tuweni makini, hii kazi na tufanya tule.
Itakuwa aibu, watasema huyu mwamba si mbishi.
Oya tozi, unaenda wapi? Au na hela? Na unaona foleni, rudi nyuma, unga tela.
We boya, usiniguse, unanichafua. Nitalipaje hela wakati bosi wako ananijua?
Oh yeah.
Webi show, acha masiara na kazi, au nataka mpaka tuanze shikana mashati?
Yeah, nahisi mwili wako unakula gai na hicho kifua mkate men, dawa yake chai eh?
Tambua kuwa nipo hapa kama mlinzi, na hii nayo ni kazi, kwa nachohitaji shilingi.
Nini kazi? Kazi yenyewe ni ubouncer, haufiki hata nusu ya mshahara wa kaunta.
Acha wenge, we ni mtoto mama, kama hauna hela uza buti ili uweze kuzama.
Ka ungejua mi na pesa ungepisha tu nipite, naweza kulipa hadi wenzio sita wanilinde. Kaujajua mi ni star, basi jua leo mtani naheshimika ka Gaddafi. Acha gari nyumba kwanza, mi ni msafi, we nipishe tu, hata kunishika hauna hadhi. Yo, yo. Nimetupia shati juu kofia raba kali, alafu nina bonge la modo. Naenda kwenye party, nafika getini, bouncer nasema ni juu hata kidogo. Oya bouncer nazingua, oya bouncer nazingua, ona bouncer nazingua, ona bouncer nazingua.
Tozi unazingua, nyema tozi mnazingua, hapana tozi unazingua, tozi unazingua,
Ah, yeah. Yo, ni mwangu umechoka kusimama, sasa bora ukaniruhusu tu nikazama.
unajibabaisha.
Unanidhalilisha mimi ni star, hujanisikia kwenye interview jana.
Hauna tiketi, rudi nyuma, hauna hela, alafu toka mbele yangu sije nikakuonea huruma.
Kwanza na hela kubwa, sidhani kama una chenji, hebu sikia. Sio tu ndamani kwenye stage.
10,000 haina chenchi, ndiyo mtonyo. Kama ipo chukua tiketi dogo, acha mdomo.
Nitamwaga pesa nyingi hadi ujute kunidai.
Kama zipo basi zikae mbele kama tai. Chungulia ruksa, panga tofali. Kama uwezi subiri, fungulia mbwa.
Excuse me man, fungulia mbwa kivipi wakati na track na Jux mzee? Ah, foleni nyuma ni michosho, kukanyagana tisa vipi kuhusu Juma Nyoso? Alafu huko ndani kuna mchongo lazima niingie sasa, woni ulivyonyuka mtoko?
Mtoko hicho kimodo na gushati.
Ndio maana hata mtumbani haupati bei kali, haununui ikiwa na jelo la kuzuga. Hii modo haupati kwenye belo la mitumba. Yo, Nimetupia shati juu kofia raba kali, alafu nina bonge la modo. Naenda kwenye
BBC once again.
Akili kumkichwa sasa.
party, nafika getini, bouncer nasema nijui hata kidogo.
Spana za onjo.
Oya bouncer nazingua,
Tozi unazingua.
A ninja once again.
oya bouncer nazingua,
Yema tozi unazingua.
Watu wa 11 Uroma.
bouncer nazingua,
Hapana tozi unazingua.
Noma.
mbona bouncer nazingua?
Juu.
Tozi unazingua.
Ah, yeah.
Hatuendi hivyo sister. Hiyo fake figure umespend 50 milioni za kishenzi hizo business.
DJ.
Change your vision, you understand when I speak sense.
Let's go.
Kutwa hotelini una kwenu una kwako, amzionei huruma zenu. Mnaosha vipi mbunye na hizo kucha ndefu, gono lake aliponi mpaka ataposhuka Yesu. Usiende pupa peku, utakufa mwana kwetu, utatupwa bila wakukupa hata thank you na wanyapia, alafu nazuga na wadeku kisi na wakandia vunga, assalamu alaikum. Zinduka toka kwa hiyo daydream, kuota utatoboa ukidanga India na Beijing, urudi bongo jite boss lady, kumbe ni slay queen. Napenda wasafi ili hali ya mwezi stay clean. Madada poa in the line of duty, hawajui kuwa beauty and defined by the booty. Siku hizi tako kubwa ni zaidi ya degree, Generation Z hawahusiki na 3G. Mtamudu majukumu kwa hizo fedha wastafu, Ashura na Mwantumu wanacheza kwa rafu, hawajui hali ngumu na cha kupewa hakina nyongeza, wanaitaka pesa madafu. Ukifua unachekwa na watu, unabezwa hata kundi unaekwa na wafu, unatapikwa kauli mezwa na chatu, uwanja una visiki na ukucheza na viatu. Low key, no fame, no stress. Use your brain, life's game of
Let's go.
Oh yeah.
chess. Don't bring no say more mess. Akili kumkichwa maujipate homeless. Low key, no fame, no stress.
Let's go.
Use your brain, life game of chess. Don't bring no say more mess. Akili kumkichwa maujipate homeless. Mama yangu angeendekeza njaa kama nyinyi, sidhani kama angenizaa star kama mimi. Mnapenda sana raha, mna tamaa kama fisi, uroa mifupa na nyama mbichi. Mishangazi hawajiti manyambizi, watoto wa 2000 nao hawaishi manyambizi, hawaogopi laana, wanadai inapenya na wamama wanafurahi venye pipe inatema. Nipe nikupe, ushaona type hii ya wema, elewa sasa, maana mi sitorudia tena. Vijana wanang'ang'ana kurudi walipotoka, tena nyama kwa nyama kwa hundi walizochota, mafundi walizodoka, kwa kuzidisha mbwembwe walitomboka na kujisaulisha kuna ngwengwe. Kwa hii dunia hatujaja kujenga tu, najua unaniibia ila nakupenda bu. Una date naye na anajua we ni first year, una cha kumpa anadanga na create fear, anatoka na mibaba na unaitwa babe pia. Baby play your part son, stay clear. Hawana huruma wa viumbe, utafanyiwa hujuma, sikushauri hata ujiunge, utaachwa umenuna, una cha kutafuna umebuma, bora ungejichunga usiumbe. Waliumbwa waje kutusaidia, leo wanatupunja hata kutupa hisia, wanabishana na asili, wanajifanya wana akili, hawawezi kuwa nawe bila kukudai mia, yani free. Low key, no fame, no stress. Use your brain, life's game of chess. Don't bring no say more mess. Akili kumkichwa maujipate homeless.
Mbuzi alipata wadudu kwenye kwato, iliathiri furaha na nguvu alizonazo. Mchungaji alihakikisha mbuzi ananawa, aliondoa wadudu wote, kisha akamweka dawa, akampangusa chawa, kampa chakula kwa wakati, akamjengea chumba kwa nafasi ajisikie huru, akashika ratiba na itifaki.
Oh yeah.
Muda ukapita, afya ya mbuzi ikatamalaki, mitaa ikahamaki, ukasukwa uvumi kwa Bwana Heri anatoa muda kisha sumni. Japo hali yake ya uchumi ilikuwa ni duni, aliuza matunda, mboga chache na kuni. Hakuna siku mbuzi alipiga kelele kwa njaa, watu walimonea gere balaa. Alinawiri kwa kilele cha umaridadi, majambazi walimpigia misele kadhaa, na usiku hawi mwanana akisikia mbiu mbuzi akilalama kwamba anahisi kiu. Mchungaji alikuwa macho, akatambua kuna magonjwa nyemelezi, akavumbua chanjo. Mbuzi aling'ara, alinona, manyoya alitawala kuashiria afya kila kona. Hakwepo hata mwanga mmoja wa kuroga, hata waliojaribu kuchanja walikoma.
DJ. Oh yeah.
Let's go.
Najiuliza maana ya upendo nini, mpaka we na kingi ndo ushee, au pesa kipindi michango ya sherehe, au mzazi anatamani mtoto uendelee, ndiyo maana nakulea ili umlee.
Inasadikika kuwa upendo wa kweli ni kujali.
Inaonekana kama mwana anatuongelea sana.
Mama mzazi homa ikikushika tu halali, tabasamu nalokupa unaposhika masalari.
Haya bwana.
Ungekuwa hai ingekuwa kutoa mimba ni halali. Wazalendo wanahitaji hela na nyadhifa, wanalipwa kutetea sera za taifa. Wadini wanakumbatia itikadi na imani zao, mpaka wanamwaga damu za wenzao. Na mapenzi kwenye timu inapoingia mtimani, unaumia inashika mkia na uhami, kufichia na dhambi, tabia unaosifia masela au mjeshi anapofia bendera. Nani anajua siri ya kupenda penda, kujitoa sadaka kwa ajili ya mwenza? Wapo wanaosema kwa kupenda ni ushupavu, wanaumizwa, wanachukia, wanaandika vitabu. Kijua mwenza wako ana mtu anampenda, utampa nafasi aende, upige moyo konde. Mamako akifariki na una dawa ya kusahau maumivu, swali ni utakula vidonge? Mamako akifariki na una dawa ya kusahau maumivu, swali ni utakula vidonge? Mamako akifariki na una dawa ya kusahau maumivu, swali ni utakula vidonge?
DJ.
Let's go.
Oh yeah.
Inaonekana kama mwana anatuongelea sana. Haya bwana. Sio mashabiki yani. Kujua kama amekuzaa. NIKKI MBISHI ana chuki, ana wivu, ana gubu, mziki umemshinda, hana kitu, ana tubu, anaishi chumba kimoja, anajitia kiburi sugu.
Yeah. Je, upendo wa kweli.
Fida alisema hana nidhamu, mithili ya wile wadudu. Stress zimemjaa, ye ni pombe tu na ndumu. Gemu imebadilika, yanakomaa tu na ngumu. TV zimemchoka na redio zimemtosa, anaposti tu mashairi, kweli soko limemnyosha. Wenzake wanapiga mchele kimya kimya bila kwere, wana magari tele na majumba kama mbele. Kazi yake kuponda ponda, hana fact wala mantiki, anaota kuna siku atasainiwa na Atlantic. Anajidai mjuaji, apendwi, hana washikaji, hana tuzo wala taji, nini benzi au bajaji. Kifupi jamaa mzugaji, mamluki msindikizaji, anatuletea uzushi, anadai uhai ni maji.
Ni mashabiki wanavyosema, muziki umemkimbiza ana hema, hata kiki hapati tena, mabaya pana mwita taki pema. Ni mashabiki wanavyosema, muziki umemkimbiza ana hema, hata kiki hapati tena, mabaya pana mwita taki pema.
Okay. Alijifanya anaacha mziki, njaa ikazidi, akarudi anadisi kutafuta kiki. Hapo ndipo anapobugi kipaji, Mungu kambariki, tatizo afanyi juhudi, ukimwambia ukweli anakublock, hana budi, anaita wenzie mawaki redioni, hana hata hit song, naisa anavuta unga, maana na ushikaji na King Kong. Duke mwenyewe asikiki, si apige ngoma na ringtone, Aba na Mr T-Touch wanaotawala kingdom ya production napunguza harakati, mziki umejaa corruption na yeye rushwa hataki, wenzake wanachia ngoma zina trend kwenye chati, daily wana take over kwake ya play ya manati, haendi na wakati, anaswaga pale kati, umri unazidi kwenda na ametengwa na kamati, anaendekeza ngenga, sijui atajenga wapi, anashindwa na dogo janja sababu anapenda unafiki.
Ni mashabiki wanavyosema, muziki umemkimbiza ana hema, hata kiki hapati tena, mabaya pana mwita taki pema.
Binti akaweka pozi matata, kibabu akaona huu ni msosi, akaja. Binti kamkonyeza kibabu, kibabu akajibu, kibabu akafungua pochi, binti akifungua zipu. Binti akavua nguo zake za mwili akideka, akimwacha yule kibabu tajiri akitweta.
Oh yeah.
Let's go.
Hakujali kuitwa malaya, akuona haya. Binti akaweka pozi matata, kibabu akaona huu ni msosi, akaja. Binti kamkonyeza kibabu, kibabu akajibu, kibabu akafungua pochi, binti akifungua zipu. Binti akavua nguo zake za mwili akideka, akimwacha yule kibabu tajiri akitweta. Hakujali kuitwa malaya, akuona haya, kwa maana akili yake iliwaza pesa. Akathibitisha kibabu na sumi za kutupa. Alikuwa na mvi kuonyesha umri pia ni mkubwa. Akajisemea kibabu anafaa kuwa baba yangu, ni ajabu kuona anapiga hatua kwa machangu. Akaendelea kuwaza labda pengine ana mke, kwamba ndo maana huu tamu anaufata nje, au mkewe ni mvivu, utamu anaupata nusu. Akaacha kuwaza baada ya kugundua haya musu. Binti akalikabidhi tunda. Ilikuwa shughuli kamili, shahidi kuta. Alijituma kuigiza furaha ilipobidi, aishinde dhiki, maana babu alimwahidi bunda. Binti akaweka mashauzi kistaa mpaka kibabu wakaenda raundi kadhaa, hata vyumba vya jirani wote walishtuka kumsikiliza babu akitoa sauti za raha. Na sisi mashahidi tulikuwepo, na hii ndo inafanya hii hadithi iwe special. Binti aliwaza leo, hakukumbuka jana, na upeo wake hakumruhusu kuitabiri kesho.
Okay Kibabu.
Ndio.
Kwanza naruhusiwa kuita Kibabu, maana najua hilo sio jina lako halisi.
Hapana shida, hapana shida. Nimekuwa nikiitwa hilo jina kwa muda mrefu na vijana wananitania
Hiyo hakuna shida, unaweza tu ukaniita Kibabu.
Okay, basi nitakuita Kibabu. Na nilitaka kujua ni kawaida yako kuwa unanunua hawa madada wanaojiuza au ni mpenzi wa kutembelea haya maeneo mara kwa mara?
Kwa kweli siwezi kusema ni tabia yangu. Hapana, japo nimefanya mara mbili mara tatu. Siwezi kusema ni nafanya hivyo mara kwa mara kama ni tabia yangu, lakini ni ukishaoa utajua kwamba kuna muda ndoa inakuwa ina changamoto za hapa na pale, alafu unafahamu wewe ni mwanaume.
Kibabu akaliona pozi matata, kwa kuwa na noti kuona ugomvi kumfata. Kibabu akakonyezwa, Kibabu kajibu, akaifungua pochi kuona binti akifungua zipu. Kibabu alitokwa na mate, hata noti zilizomtoka si chache. Hakufikiri ada za watoto za masomo, alisahau yote kwa maana ubongo uliwaza ngono. Akamtazama yule binti maridadi, akajiuliza vipi kaichagua hii kazi, na umri wake ni mdogo, anaweza kuwa binti yangu. Ni ajabu kuona ngono na shiriki na vibabu. Au labda ameondokewa na wazazi, au wapo ila amelelewa kijambazi, au hali ngumu, au usawa hauruhusu. Akacha kuwaza baada ya kugundua hayamuhusu. Kibabu kaonyeshwa njia mwezini, akampamba binti pesa kama malkia enzini. Alikuwa kakarogwa, raha zilimzonga bila woga, kajitosa kuingia penzini. Na sisi tulisimuliwa tulikuwepo, ndiyo inayofanya hii hadithi iwe special. Babu aliwaza leo, hakuikumbuka jana, na umri wake ulifanya asitake kuiwaza kesho.
Yeah. What? Yeah.
Oh yeah. Oh yeah.
Kijusi. Yeah. Mara kwanza mekutana kwenye ukumbi wa starehe, nilikuwa mdogo sana, sikumbuki hata tarehe. Mama alikuwa msichana mbichi alivunja ungo enzizo, baba kijana chikbobu mwendo mdundo, kila siku misele kwenu anakula mingo, ukipishana naye lazima tageuza shingo. Kweli ulimtia usuda na kumfanya adate, alipoteza fedha na muda ili akupate. So picha la kivita bali bonge la drama. Siku zikapita, maskani baba ukahama, chumba ulichopanga na kwao ilikuwa karibu, ukajenga mazoea na utani wa taratibu, ukaanza kwenda resi kushinda waruka vyunzi, wala kujali kesi ya kutoka da mwanafunzi. Mara umletee zawadi na vitu vya thamani zaidi ya maua na kadi, ili kwako ajenge imani. Mama alikuwa mtashi na mwepesi wa kuelewa, mashaka na wasiwasi moyoni vikaondolewa. Ukamwona almasi na kwako zaidi angikewa, na mwisho kampa nafasi na mapenzi ukanogewa.
Mapenzi yaligeuka ukimwi, nikatengwa mfano wa virusi. Mikingamo kijasusi, mtazamo kwa kamusi. Mashtaka bila hatia, je, napaswa kutuhumiwa? Mimi ndo kijusi niliyenyimwa haki ya kuzaliwa, haki ya kuzaliwa.
Yeah. Mkaanza kujivusha viwanja kwa raha zenu, haina haja kuwakumbusha mziki ulikuwa yenu. Kuna muda ulifika mama ukawa mtoro, shuleni uliadimika, nyumbani kawa mgogoro. Baba alikuchanganya kwa vitu alivyokupa, kila ulipopata mwanya geto kwake uliibuka. Sometimes ulilala nyumbani haukurudi katu, kidai kuwa mna ziara kishule kwa siku tatu. Ulipiga mabanda wa kwanza sena sifuri, kweli ulifanya wanda, masomo ulikuwa mzuri, wazazi walikupenda na wewe uliwaheshimu, ulichotaka walitenda kwa kuwa ulikuwa muhimu. Baba naye hakuwa nyuma, mapenzi alizidisha, upepo wa ngono ukivuma, mizuka unampandisha, ukupenda teseke peke yake kama mfamaji, usiku asiweweseke, ulimpa kila alichohitaji. Chenye mwanzo kina mwisho, wajali kati ya safari, ma ukapata ujauzito na baba hakuwa tayari nyumbani. Babu na bibi wakali kama simba, baba ukakana mzigo nkawawa ningali mimba.
Irabi na silabi mpaka sentensi, wazo na waraka, kitabu kwenye tenzi. Mama mlinde kijusi ili nabii azaliwe. Jamii inamhitaji, hivyo mimba ithaminiwe, mimba ithaminiwe.
Ukiona sisi kiki wananihofia, ndiyo maana njia hizi haziishi doria. Ujinga haufichwi na wigi ya makofia.
Oh yeah.
Ukombozi ni kijiji cha utopia.
DJ.
Regime ya michongo kama sisi. Niwape hizi nondo ndo mkasizi, sifanyi mitoko, bado niko soko na machizi. Nilificha books wakati mnaficha mkongo na zigi.
Kidesign nimechoka questions, niko busy sina time ya kongoja sessions. Wasanii wako soft soft sana, wanakoroga kawa Kongo bozi bozi ana. Ha, hapa wacheza wa mamachino, sieleweki mara wave mara particle. Tukimsani sijui atachenja hata kidogo we. Kana pesa yako afu nigee heshima yangu bro. Niko mbali na so called social life. Siishi ambapo vyombo ni vingi, nasafisha makolokolo ya chini kisha na colonize. Hii ndo tofauti simple na easy, so apologize.
Naishi navyojisikia, maisha yangu simulizi na irekodi ni hadithi pia. Natumia sanaa kuonesha hisia zangu, so nisome kwenye historia.
Hii material ni top shelf.
Na, na, na,
Hii material ni top shelf. Hii material ni top shelf. Yeah. Huh. Tunazama shop unaposinzia. Hii security top hazipiti njia. Prof nina lugha dope zaidi ya Shakespeare. Hii ni photo even clock never click here.
Nipo mbali nasubiri ambulance kufika.
Mwite doctor, my style is sick.
I'm out here snatching souls like ninja.
Don't call you on top of shit. Tuko resi bro, that's why we die fast. Thinking of the next show, singoja uni bypass. Tuna date my good honey, my fine ass. Hawaombi vocha madu flani wa high class. High school ki dive dive na die food. Tycoon wapo high high wana fight too. Unapo try try, unapewa chai dry, utoke ni shy cause my hap styles type 2. Man, I know how to spell home TOP. Nini broken pieces mbele POP. Nini hawa kings mbele GOD. Logo kubwa kama 26 ama BOB.
26 I'm a B.O.B.
Nataja jina wezi kuhandle issue. Hizi nguma wa dance wakina Angel Nyigu, kaulize kempu ya Dalfu kijito nyama. Nina katalogi tatu nzito sana.
Naishi navyojisikia, maisha yangu simulizi na irekodi ni hadithi pia.
G
Natumia sanaa kuonesha hisia zangu, so nisome kwenye historia.
Onjo.
Hii material ni top shelf.
More gang.
Hii material ni top shelf.
Mula gang, you know what I'm saying?
Hii material ni top shelf. Top shelf.
Yeah. Acha nipige deal, nilipe bill, nitupie kuji ama Tommy Hilfiger. Ile sasa moni bigi na jifeel bitter, amuonekani kwenye movement, still picture na manzi kabeti Shabazi, the real diva. Babako nachezesha pale kati midfielder, wazi nathibitisha nimewazidi fikra, lab na watesti wanga kwayo ding tincture. Yeah, ni unju na loops kwenye wax, twende kazi, Desperado, Antonio Banderas, dangerous. Tukifa they gon' remember us, loyal to the game, moyo safi, tender us, nature, nasmanishi kiroboto, maziko kwa watoto, mejaa mashiko robo, bado mapigo nondo, damu yangu wakino nyonzo, nakula mingo chocho, usiku mawindo koko. Eyo, maringo visonoko mekwisha, time's up now, flight yenu ili take off, sasa ni touchdown, mziki mnene tough sound, nisha puff ounce, ambapo amchekeshi mnafanya raia wa laugh loud. Yeah, I keep going till I'm gone, mother. Konga ndozoni, pistol homie John Madaraka, strong na mapacha, doto amego missing, niko na nigga K, uelewi if you don't listen. Hizo verse ni maongezi ya kimilionea, BASATA cheni siasa, kumbukeni pioneers, hawana pension, cheki jinsi wanavyolia. Marijani Rajabu ameacha familia. Zingatia. Ambush in the night, vita ya Benghazi, picha yake wazi imepikwa na bepari.
Michakato ya shilingi naifanya kama Pablo, Smago na mafegi hadi Chato, na bado nipo gado na makago na struggle kila kona kama mafogo wa sato. Napiga dili za mamil na machizi, tukishamaliza hatusizi na wazinzi. Gang kubwa kama kampuni ya ulinzi, wezi wanaomba pisi, kid can kill. Beef namaliza na upanga, ninja nimebarikiwa kiunoni na mkwasa, jilodi madini na ng'ama ulanga, usije kuiga hii utapasuka msamba. Mi mjanja sina ishu za ukanda, sijakaa kifala big brother Mwampamba, umeleta heshima Motown wametamba. Yeah. Huwa skondi Skybondi hiyo na kupromise, sina tamaa ya Jax kama fisi wa King'ori, sehemu nazojimix watu wangu wa Wambonji, macho kama bundi kama askari wa Kikurdi, huwa siamini sana maneno ya uzushi, spendi zile harusi za ukumbi.
Yeah. Huh. Yo, kalala chini, ubongo na fuvu vimetengana, hatoi sauti, hana tanguvu ya kulalama, macho yetu yanagongana, ya kwangu yanaona haya, natamani kufumba maana naona uchungu kumtazama. Nibutwa siwezi eleza hali yake, mifupa imezagaa kadhaa, haipo mahali pake, waungwana umejaa, Wanauliza kamiti mamu, damu nyingi nataka niamini ni filamu. Hata nikifumba macho naona jambo hili hili, nafsi yangu na hofu na inatukana kwa siri siri. Ameumia siwezi kumtazama mara mbili mbili, mguu mmoja umetengana na kiwiliwili. Kweli nimeamini utu wa mtu ni uhai wake, mja amelala watu wamewahi karai lake. Wengi wanatabiri tanzia bila kuficha, wema wanalia na mabazazi wanapiga picha. Amechanika nyama kuonyesha nyama situnu, anapata maumivu kabla hajaikumbata huru. Anaonyesha kuwa mwili ni kasha lisilodumu na kujua si kwa uhai kutoka ilivyo sumu. Mtoto wake analia, ameisoma ajenda kwa baba uhai umetoka na roho yake ishakwenda. Anahitaji uthibitisho na picha na jeleza na niona mimi nami sina ninachokiweza. Natamani niamke nigundue picha nicheke, au labda naota ndoto ya kutisha nikeshe, huku wapita njia wakipiga kelele kuona mtoto anakuwa yatima milele. Chupa moja ya ziada, chupa moja ya ziada. Nilipigiwa simu ikisema njoo baa, maana mtungi wa nyumbani haunogi. Nikalewa kisha nikataka kuondoka, mpumbavu mwingine akasema one for the chupa, nikazipanga mfuko ulipokauka ukani one for the chupa, nikazipanga mfuko ulipokauka ukanijaza, nikanywa nikijitapa kama mjanja wano kipiga kelele kunita.
Oh yeah.
Sikio la mlevi likashika habari, sifa walizonipa zikanishika hatari. Sikuwaza kuwajibika kwa nani nitamuumiza, nilikuwa binafsi kiasi nilishindwa kujali. Labda ningebakia kwenye kijiwe nongo cha Biafra, ninywe kahawa nikisikiliza soga za siasa. Ningekunywa kidogo, labda nisingerudia. Nimeua mpita njia sababu ya chupa moja tu ya ziada. Nimefanya kosa na muda unakwenda hasa hasa, nitaongea kipi kipi nitaeleza sasa? Sababu ya chupa moja tu ya ziada, mke anakosa mume aliyempenda, mtoto anampoteza baba. Maji yameshamwagika, nani kunifundisha lugha? Niseme kwa nani ama nani kuunganisha nyufa? Nani kujuza umma kwa nami najuta nafsi? Nani asimamishe siku kisha kaurudisha muda? Malipo gani kurudisha pumzi kwenye mwili wa mke tena? Uhai atakuwa hela tu haukopwi. Adhabu gani itamfaa mpuzi kama mimi asiyejua maana ya pumzi? Maana jela tu hainitoshi. Hata nikiamua kufunga na kuungama, siwezi kuzuia umma wa watu wakiungana. Kuamua kumwaga damu kwa mja niliye na laana, nife nilipe deni kwa hii dhuluma niliyoifanya. Muda umesimama, moyo unaingia baridi, nimemgonga na gari, picha inanijia saizi. Mja anakata roho, picha inayoingia zaidi ni kuona vibaka wanaibia maiti. Chupa moja ya ziada.
Yo, tazama usiku wa manane, bala mwezi na ng'ara, najistiri sionekane, na wika kutoa ishara kuwa tayari kumekucha, so muda wa kuvuta shuka. Keni mkajenge taifa, mpandishe uchumi umeanguka, yapata 10 kasoro. Ustadhi juu ya mimbari, busati na sogodoro, vitabu soma mistari, shtusha waliolala, wabudu swala za Mola, wanafurahia manilala, Temeke kutwa bastola, kokoriko na wika nisikike kokote uliko. Afrika bado maskini, madini na kwenda siko, matabaka juu na chini, makazi mavazi duni, mdhamini aliye kitini, miradi na zilibuni, mwenye ajira na chechema, japo amenyimwa kauli, mpoto na mengi ya kusema, lakini amekosa nauli. Ni vipi atamwona mjomba waketi meza moja, amweleze hali halisi, akina sisi wanangoja, wenye hilo na filisi taasisi na kuachwa huru. Tuendelee kunywa chai na vipande vya sukari guru, mnatozwa kodi na ushuru, tarehe wakeshe ba kwa starehe na kufuru. Je, nani anusuru njaa?
Sauti ya jogoo inawika mitaani, sote tuwe macho asubuhi mashambani. Sauti ya jogoo inawika mitaani, sote tuwe macho tupigane vitani.
Yo, nasimama kwa mguu mmoja bila kurusha mbawa, nainama kutunga hoja kuhusu mgeni na mzawa. Wakuja ndo mkurugenzi, mwenyeji mvuvi wa ngalawa, ameketi kiti cha enzi, pembeni kombe la kahawa, bado giza totoro, hakuja pambazuka. Bungeni kuna mgogoro, kwa nini mshahara unashuka? Wamepaka marashi la bado uozo unanuka, wanaunda itifaki, misingi ya haki wanaikiuka. Tangu zama za Mkapa, Kikwete alitabiriwa, kabla Nyerere hajafa katiba ilikaririwa kwamba Tanzania imara ni ya Chama cha Mapinduzi. Someni vifungu ibara Dadisi, fanya uchunguzi, fafanuzi zimefichwa, chambuzi zieleweki, mgunduzi naumiza kichwa, kwani ujuzi au zeeki, waganga wanagoma, wagonjwa wanakata roho, madaktari waitim vyuoni wanavua majo, wanatamani kunichinja, wanifanye kitoweo, ili mradi sipige mbinja mawio mpaka machweo, ili mradi sipige mbinja mawio mpaka machweo. Nimeshanusurika kusurika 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 kwenye tafrija kibao, kwa uwezo wa Mungu na wika wanapika wanapika wanapatwa na mshangao, wanapatwa na mshangao, wanapatwa na mshangao.
Sauti ya jogoo inawika mitaani, sote tuwe macho asubuhi mashambani. Sauti ya jogoo inawika mitaani, sote tuwe macho tupigane vitani.
Yeah.
Oh.
Alfajiri imeshajiri, nafanya fujo bandani na wastiri wote tiri, utafikiri tupo vitani. Wananchi wananifuga kizungu, kuku wa kienyeji, na mpanda jike yoyote hata kama kiwa shemeji. Hata nikifa mimi vifaranga watabaki, na sauti kote itafika tokiwa chini ya ndaki. Jembe mara kwa mkulima, ninachapa sura yangu tangu zama za ujima, sipotezi kura yangu. Neno siasa ni lugha ya mficho yenye maana ya uongo uliokithiri, fitina, uovu na lana. Furaha kwa mwenye hela, maskini hoi mwesela. Viongozi ndo wale wale, kingunge na malechela. Mwenye akili soma kiundani na kupa dibaji, usishangae kuona kipato kilingani na mahitaji. Vijana ndo nguvu kazi inayopotea kwa ubisho, mihadarati na maradhi, faradhi kwa majogoo. Sijisifu ila kiukweli niko tofauti na wengine waharibifu, mabroila hawatafuti zaidi ya uchafuzi na uchafuzi wa mazingira. Mjasiriamali jitume, usingoje kupewa ajira.
Sauti ya jogoo inawika mitaani, sote tuwe macho asubuhi mashambani. Sauti ya jogoo inawika mitaani, sote tuwe macho tupigane vitani. Oh.
Alizongwa na zimwi, alisikika jirani akitoa hoja kwa kijiji sababu ya kukosa elimu ya maambukizi. Alihisi kurogwa ndo tafsiri ya gonjwa la ukimwi. Huo ni ugonjwa jamani, kama gonjwa mengine, alisema mwalimu. Mwenyekiti alifoka akimwambia kaa kimya, so unaropoka kama mwenda wazimu. Elimu ya mwalimu ilikuwa ni nuru potevu, nuru ambayo haifiki gizani. Ikawekwa idhini mezani kuwa mizimu imechukia mgonjwa afukuzwe kijiji cha mbali. Akasindikizwa njia panda, mwisho wa makazi, mwanzo wa msitu mkubwa wa Sanza. Akatengwa kama ulivyotengwa wengi kwa mila na desturi zilizowekwa tangu enzi. Kibuyu cha maji, furushi la matunda na makubazi yaliyoalika funza. Hakuna hodi inapofika kiama, mama na nyika nyika na mama, na alikuwa peke yake na ule mzigo mdogo mgongoni, wasiwasi usoni, mtoto tumboni. Alitamani matawi yaanguke yamtunze dhidi ya baridi ya mji uliosaulika na wabunge. Umauti aliuhisi, alijitazama na kuona tofauti na maiti. Alilia peke yake porini, huku sauti yake ikisindikizwa na sauti za fisi. Wadudu wenye sumu nyingi walimvizia. Alikutana na visiki alipohisi njia. Mvua kubwa ilinyesha kuonyesha hata hali ya hewa ilimsaliti pia. Alivuka salama mpaka ng'ambo, akajikongoja mpaka kando kando kwenye mti mkubwa. Uchungu ulimshika, akazaliwa mtoto mdogo, huku mama anakufa. Ujinga uliotamalaki kwa kijiji ndio ujinga uliomnyima haki ya kuishi. Alipambana mpaka ilifika tamati pumzi, akamwacha mwanaye na zawadi ya virusi. Natoa nukuu kariri, mtoto alifunikwa na nguo kuukuu kwenye mwili, alikuwa na madoa makuu mawili katikati ya mgongo, mfano wa tatuu ya asili. Ninatokwa na mate, alisikika kijana akitoa hoja kwa wenzake.
Walopanga foleni kwenye chumba chenye mwanga hafifu, kila mmoja akingoja zamu yake. Walikuwa vijana sita wenye umri wa shule. Usipojua thamani utaisi wanaivuta pumzi ya bure. Alilazwa msichana kati ya hawa kwenye matandiko machafu yaliyoalika chawa. Jamani, huyu ni mtoto bado, alisikika mmoja aliyeegemea ndoo ndogo kando. Walimfokea alipokataa kushiriki tukio, akimfananisha na mbwa asiyevuka uzio. Walimvua msichana nguo zake za mwili, walimpiga alipojaribu kuficha sehemu zake za siri. Alibakwa kama walivyobakwa wengi kwa tabia za vijana zilizoanza tangu enzi. Hawakujua kuhusu mpaka wa hamu, halali na haramu. Kila mmoja alimbaka kwa zamu. Alitendewa waasi kwa vijana waloshindwa kulelewa na wazazi. Mfano wa mlo wa hija walimfakamia. Aliliona giza alipotaka njia. Alisema imetosha, ila hakuna aliyemsikia, maana wengine dada zao walibakwa pia. Alitakiwa we nyumbani, labda kalala kakumbatia mwanasesere kitandani, labda alilia na sauti yake haikukidhi, kwa sababu hata mji ulisahaulika na polisi. Msimuliaji toka chini nalia juu, nasimulia iliyotukia, huruma inaniingia, lakini sina cha kufanya kwa sababu kazi yangu mi kusimulia tu. Kuta zingeongea zingeusema huu ukatili wa maumivu ya juu ya mwili. Kuta zingesema alikuwa na madoa makuu mawili kati ya mgongo, mfano wa tatuu ya asili.
Nasikia imevuja ila mbona sijaiona. Tumie link, tumie linki, mikiki na trendi na vuma kila kona. Tumie link, tumie link, tumie linki mazee, tumie link, tumie link, tumie link, tumie link anko, tumie link, tumie link, tumie link, nitumie linki, usinibanie dingi. Nasikia unayo ile clip siku mingi, unafanya nayo nini sasa? Mbona unambwela au unaogopa TCRA utaenda jela? Oya DJ Choka, mbona unantosa? Unadhani sijasikia hizi habari za Sanchoka? Nitakosa utamu na utamu tankosa. Nitumie, nipo kwenye miwa na Sankofa anabisha kuhusu mchungaji na kondoo nini Roma, watu wanamteka paka mo baada ya kupata doo kali ametoa tinti, wache story mob, toa linki. Nasikia imevuja ila mbona sijaiona. Tumie linki, tumie linki, mikiki na trendi na vuma kila kona. Tumie linki, tumie linki, tumie linki mazee, tumie linki, tumie linki, tumie linki, tumie linki anko, tumie linki, tumie linki, tumie linki. Fanya shuta kabla BASATA hawajashtuka, wakaanza mikwara, mwisho wake mzigo ukafutwa. Mpaka leo na perform.
Twende. Mawazo yamezidi kwenye ndonga, nawaza sana na sasa imebidi tu kubonga. Mwana fasihi kwenye fasihi na oja kuhusu sista yangu, maza moja dingi mmoja. Kwa wazazi tulizaliwa wawili, dingi alikufa, maza alitulea kwa maadili. Nyuma ya mimi na sista kuna siri, siri ambayo hata moyo umeshindwa kuikabili. Tangu watoto mpaka sasa tumekuwa, mambo mengi ya huu ulimwengu tumejua. Sista hakuna mwanaume aliyemtambua zaidi yangu, na kisha nikosa anaugua. Sista kitaka chochote angepata, sista nikienda popote angefata. Sista kwenye maradhi na kwenye afya tulifatana mithili ya vifaranga vya bata. Mbele bata mbele mama ye ni sista kamili, anaanza vituko pale maza kisha safiri. Eti anantaka kudeti na sista batili, ananambia mimi ni simba naweza kwinda kwa siri. Sister, sister, sister.
Oh yeah.
Sister Kadata, sister Namori,
Sister Kadata,
sister nataka nimwite shori,
Sister Kadata.
kudeti na sister batili, ananambia mimi ni simba naweza kuinda kwa siri. Alianza kunivalia nguo fupi, ghafla akaanza kutimba geto na chupi. Ajui braza yeye anakata mpaka nuksi, ananita mpenzi, siku alonita kaka sikumbuki. Yani dia ama bebi, macho kalegeza, midomo ananibinulia kindezi. Namwambia sister, hizo njia mi siwezi, napata hisia ila sio hisia za mapenzi. He, sister Kadata, sister Namori, sister nataka nimwite shori, maza I'm sorry, maana mi ndo chanzo kilichofanya sister akatae kusoma boarding. Hapo mwanzo mi niliona tu ni utoto, alipodai kuwa ananiota kwenye ndoto. Alishawahi kunipa pesa kama hongo nimkubali, kisha twende mbali nkale mchongo.
Huu tamaduni tunaujua tangu zama, kuwa kutembea na ndugu yako kama lana. Tukienda pati tunaishia kugombana, sister hapendi kuona nacheza na wasichana sister.
Yeah. Sister Kadata.
Hili ndo folder la feedback, sit back, relax baby, soja na spit back.
Sister Kadata.
Midomo imeponza vichwa, mapenzi uongo, leo niko sober na siko chicha. Hili ndo folder la feedback, sit back, relax baby, soja na spit na hii ndo feedback, nakupa ripoti kwa big track, jifiche kwa OPP koti na Big Mac. Haikwepeki risasi, kasi ya moto kusota kwa nafsi, basi kisasi kiasi na tosha. Kana mavi unuke au marashi unukie, kazi kuwa star wazi weni trash kwangu mie, plus umeshabugi makali dugi, so queen lady sina penzi kwa Mariah ndo baya wa Slim Shady, lango la jiji wa shamba wajanja wanazama, mama kama bibi mbona umezama kwa gwiji drama, I'm so sorry kwangu na story shori umebuma, umegeuka toroli hauendi adushikwe nyuma, usikike ukivuma, nunajizike jivike title ili nchizike, mwambie fike andike kwaito, mtaishia kunawa moyo sio sawa na Facebook, na ndo dawa sijipagawa ukiniona Facebook. Big name na fame the same pressure, usimwite shame huyu sio dem ni M-Pesa. Umashuhuri tabu pata jawabu kwenye santuri, kaburi thawabu, hijabu haiwezi ficha ufedhuli. Huna tija ukiniacha haileti upweke, kwangu mfano atafrija, pole kipoza keke. Mmekosa hifadhi mpakeni, shombo na uchafu, kazi kunishusha hadhi ni wazi himbombo ngafu.
Yeah, tumesi kichwa bila shaka bila stress, haina kesi. Hizi ndo mestaka mbona fresh, haina ucheshi. Kwa hiki imewaka na kuwa dress, take the feedback. Jificha ukiniona any place, yeah. Tumesi kichwa bila shaka bila stress, haina kesi. Hizi ndo mestaka mbona fresh, haina ucheshi. Kwa hiki imewaka na kuwa dress, take the feedback. Jificha ukiniona any place.
Yeah, oya tulieni nyie watoto wa mama rudia, siku hazigandi nitalamba rupia na kwepa kamba, maana akili inaijua mpaka afterlife, so wazo likinasa sometimes naiaga dunia mpaka napata madai hard fans, niko na third eye natema kicyclops man, disaster lini diverse, mi niko diverse so divert hiyai na apply tax fam, next mzee wa madhambi hadi albadili alibadili, kwa kuwa waliosahau maadili wana maadili. Acha ndili na kabili ulioikabili, maana nkifa ntaoza nisipoitwa tajiri. Oya dogo sijezoea sizo, nashusha fire kama gari inayoelekea migo. Maisha yakikupiga chenga mlengwa utapea figo, au ning'inizwe udidimizwe ushare mzigo. I've been the truth for the money but the mass lie, kwamba lazima nchane ka darasa, I'm a class high. Match my facts, no they gaslight. For the bread better act right in these corners like the last slice. You left alone, damn right, I'm at your door, stand by. Catch the flow, dance night, tap your chords, bad mic. Saxophone, I blast pipes, the gun jams. Turn your funeral to a musical, what a classical franchise. I catch bodies, you lying rappers, the game has turned. Naua kisha na laza rappers in layman's terms. Kiwa chana, that shit hurts, ila bado kuna frequency. I always stay up in the wave. Test your buoyancy. I'm on them foreign seats where there's no MC. Just me in a room full of corporate peeps who just fall asleep. About to leave a big legacy in this artistry. Honestly, my gravity make you look like the smallest G. Flawlessly, my flow just be wavy. Wanatushushia my coke head, the gods must be crazy. I'm more than your favorite. Roll like a slave ship, a dying crossbreed. I'm the goat going ape shit.
Upo ndani watu nje wanapasuka, utwesa utone wenzio wakipayuka. Kimeumana, kimeumana, piga spana, piga spana. Oya, pisha usikanyage waya huo. Kimeumana, kimeumana. Oya, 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 pisha usikanyage waya. Piga spana, piga spana.
Ona chama cha wachawi wanatia njama na bakia nchaji kwenye dunia ya drama, afu natia nanga kama big verse kwa big verses na chinja lines kama naandikia panga. Ona chama cha wachawi wanatia njama na bakia nchaji kwenye dunia ya drama, afu natia nanga kama big verse kwa big verses na chinja lines kama naandikia panga.
DJ, oh yeah.
Big chinja lines kama naandikia panga. Big kama naandikia panga. Big man bila game fame kubwa. Jua linatembea by the very same move of my mojos aina Golden State. So sulize nani mkari, you now rock is the best game shooter. Dini hustler, dini kama 50 ama asthma. Flow nazo ni nyingi kama chapter kwenye Bible. Raised by four states, flow so gaseous, kesho solid liquid ama plasma. Tulikuwa tumekausha. Ayo, for all your doubters, this is Tom after Kusama. Na make money sitaji bounce, nachotaji ni wanasheria na accountants to do numbers.
Madini yanatafutwa na vikosi muhimu za fuba na misosi zada mitaala ya shule mkikataa kuifunga na ifosi.
Nakumbuka enzi zile nipo chini ya wazazi, nyumba imezungukwa na mibazi, miti ya mianzi, bibi alipenda kugema ulanzi, siendi shule msela na kwenda kubaka panzi. Hakuna siku naipenda kushinda Friday, kesho Jumamosi mitani na tinga Skyway, na vimba kwa wenzangu na jinsi ya Rambo, na udi lenye mkia wa kenge, mi ndo komando. Kabla sijabatizwa uprofesa mipango, mazizini kwa Matola kuwatch George of the Jungle. Watoto 2000 bora wachage drama, wanashindia chips, si kwetu maharage nyama. Kifungua kinywa ni chai na viazi, kiporo cha wali dondo au makande ya nazi. Pasaka, Idi, Christmas, bongo ilikuwa vita, shoni za Wakongo, bongo mani yondo sister. Tuliishia tu kucheza disco toto, hatukuwa mbwa mwitu wa kubeba pisto chocho, pande zote za kona na msewe, pisi kwa moko. Siku hizi wezi tena kumtishia Mkristo moto. Wavaa skini leo manguo mapana, mitindo imerudi, wanadai huo ndo unyama. Wasomi wanadangia chuo, mipasuo ya lana, wazee wanawachora na hiyo miashuo ya ujana. Sasa hapo zamani ye.
Say
Sasa hapo zamani ye.
money makes the world go round. I hope
Sasa hapo zamani ye.
money makes the world go round. Money makes the world go round.
Je, huu ni ungwana?
Money makes.
La hasha, huu ni utwana.
Ikasikika sauti, wananchi tuna msoto na mashaka, pesa imefichwa na kigogo mwenye madaraka, ajira hamna, maisha ovyo, tumechoka kusafa na kuanzia sasa tunaingia chocho kwenda kukaba. Akapita kibopa mwenye afya akiwa na suti kali, ni dhahiri ametoka kwenye hafla. Hakusalimia kwa kuwa na kiburi, ila ghafla akajikuta kwenye kona ya kibaka, kona ya kibaka. Asiyezubaa, hasira imemjaa, amechakaa, lafu imemchapa kamva kibopa, kampiga roba matata, pochi kadondoka, muni kaokota, kachapa raba. Masaa kama 8 kibaka hajala hata, tumbo linadai na stosha, jana lilala kapa. Kaenda kwa mama muuza akapiga nguna, lafu kabla hajasepa kauliza nkilala huduma nitapata? Muuza ni dada fulani mwenye bodi tata, kipato kimtosha, nahitaji kodi ya alipopanga. Mwenye nyumba ni mgomvi na hoja, nataka mkwanja, nasomesha mtoto boarding na boarding nataka ada. Mtoto alipewa ada, ye hayuko shule, shule amechoka, anatoroka, anauza ngada. Tatizo lake mzembe, alipewa mzigo kaupoteza, na anadaiwa na bosi mtasha. Sasa ameshahamaki, yuko njia panda, mkono mmoja kwenye kichwa, mwingine ameshika ada, anataka kumpa mtasha na waza hela haitoshi, anaahirisha, anaenda kwa pusha kuvuta ganja. Money makes the world go round. Money makes the world go round. They say money makes the world go round. Money makes the world go round. I heard money makes the world go round. Money makes the world go round. Money makes the world go round. Money makes. Anafika kwa pusha, anapewa kipuli, anavuta mastimu anapata, anatoa mpunga ili amlipe pusha. Pusha jenuka mzuko ume. Anafika kwa pusha, anapewa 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 kipuli, anavuta mastimu anapata, anatoa mpunga ili amlipe pusha. Pusha jenuka mzuko ume. Anafika kwa pusha, anapewa kipuli, anavuta mastimu anapata, anatoa mpunga ili amlipe pusha. Pusha jenuka mzuko umepanda. Pusha kaona polisi wakuda kama saba. Pusha jaficha puya nakuta mbwa ametanda. Dogo kangusha mpunga kasepa. Pusha kasanda wezi furukuta kuruka ukuta koto ametanda. Riziki mafungu saba wanasema. Pusha akafunua yote mafungu saba, hajapata hata moja. Polisi wanaona pusha hana ujanja, ni aidha waelewane au ende sentro kanyema kasha. Pusha kaokota mpunga ule mpunga dogo kawacha, akihesabu ni nyingi na bado anatoka kapa. Akawaza kimbie labda, akaogopa maana mmoja ameshika maga kubwa SMG chata, akampa mkuu chake na wale wenzake akawapa kila mmoja akala zake, akaenda zake kudampa mmoja gambe, mwingine anajua kwamba anahitaji dawa kwa maana mkewe anaugua kansa, mwingine ni kamari amekubuu hawezi acha. Kufika kwa sadari kazungukwa na mashanta na habari wote tayari wanaijua namba, yani hatucheze kwa shari mali hawezi pata. Kila akicheza hola anaokota garasa, kicheki mkwanja unatoka, naanza kuogopa karata, chombo kinaenda mrama, mchuzi umekosa ladha, pesa sabuni, jamani, polisi kaanza kudata cause money makes the world go round. Money makes the world go round.
Nikki MBISHI is the playboy.
Oh yeah.
Mko kwa date yo siku kesho, before the night falls, kuifanya we siku special. Usiku ukapita kwa vita dhidi ya usingizi na ndoto zisizokwisha, na tishwa na jinamizi. Masaa yakasogea nkiwaza jinsi ya kutoka peke yangu ghetto, naongea na suti na pea za moka na dress, nafunga mlango natoka naingia paka the place ready, no silence, no any dog was barking. Mwana nawasha ndinga saa 7 za PM, nagundua sina kiba na cheki na ATM na draw za kutosha, naliona duka na shuka naongeza vocha napiga na njibu bado nasuka, namwambia ukimaliza nishtue mimi niko njiani, pia kati nakuja unataka zawadi gani? Akasema yote uipendayo njoo nayo mimi nitapokea, usiendeshe gari kwa spidi, see you baby take care. Siku ikazidi fana, kimwana alinidhibiti, nikafanya shopping ya maana lelana Mlimani City kama twiga bata figa matata mithili ya Grace anapiga na kata wiga lidata na baby face nchi ya kusadikika that could be rich this way. Wasaa ulipofika malaika aka display kissing na hug za nguvu like hey baby ya miss you, nkasoko visa pili nisikize nikupe issue. Sijawahi kupenda na wala sijui mapenzi na siwezi kuenzi love cause issue. Sijawahi kupenda na wala sijui mapenzi na mapenzi na mapenzi na mapenzi juu mapenzi juu mapenzi juu mapenzi na siwezi kuenzi love cause issue si issue. Sijawahi kujawahi si issue si issue si issue. Sijawahi kupenda na wala sijui mapenzi na siwezi kuenzi love cause issue. Sijawahi kupenda na wala sijui mapenzi na siwezi kuenzi love cause usije ukanipenda nitakuumiza nitakutenda spendeki nitakupa tacos. Sijawahi kupenda na wala sijui mapenzi na siwezi kuenzi love cause usije ukanipenda nitakuumiza nitakutenda spendeki nitakupa tacos. Yeah. Mtego akavuta kiti kapozi, mudumu akaja nkagiza chupa bakadi na mbuzi kwa nusu paja, kasi na dawa pombe na nyama utani na story na cheka utadhani fete and of course she's pretty shorty. Vinyo kapanda kichwa sister dua kanza visa ni kesi nkipotezea ataniona nyoka kibisa, mashauzi ananiletea na blouse mbele imedise, kabidi nkakodi wanja linyavu nuze tikisa, mrembo akuleta utata so dakta kazama ndani alipovua sdonka data nkapata raza duniani, shuri pevu brother kaka kajisi ko nje sayari, nikampiga chata na memory ndani ya diary, akatoka na star shobos kaponza mwili wakati playboy slali na demu moja mara mbili. Siku tulipoachana ndo mwisho kuongea naye, akipiga na kata nikipokea piga baadaye, ikabidi atembe maskani lunduno kuniulizia, akaambiwa yuko nyumbani na shemeji ametulia, akajiona na thamani nguvu zikamuishia, kwa sababu shamtumia kimsingi ameshafulia. Akaja kwa dhumuni ya kutaka kufumania, nikamtolea mbavuni, machozi akaanza kulia, akitaka penzi la muni ambaye sijatulia, mwenzake akaja ubavuni kimahaba kankumbatia. Usipagawe na usanii, mimi sio kioo cha jamii, nitakugeuza Big G cause. Pagawe na usanii, mimi sio kioo cha jamii, nitakugeuza Big G cause. Radio TV ish ABC kuna HIV cause. Usipagawe na usanii, mimi sio kioo cha jamii, nitakugeuza Big G cause. Radio TV ish ABC kuna HIV cause. Usipagawe na usanii, mimi sio kioo cha jamii, nitakugeuza Big G cause. Radio TV ish ABC kuna HIV cause. Usipagawe na usanii, mimi sio kioo cha jamii, nitakugeuza Big G.
Yeah. Oyo nakwaje ninja.
Amani.
Samani sana mwana, nice kan nimekufananisha.
Ah. Na nani?
Labda we ni kati ya masela nilosoma nao shule sekondari Mandela.
Ah, inawezekana ikawa ni kweli, so utani. Nilikuwa na marafiki wengi darasani, kusahau sio deni.
Ni kweli.
By the way, sura yako naikumbuka, sio ngeni.
Yeah. Siamini kama umenisahau, sijui ni pose nyingi au ndo umekuwa na dharau. Naitwa Benjamin, wana waliniita man Benja ama Bobu, tulikuwa wote backbencher.
Okay, nishakumbuka hilo pasi kunihukumu. Nilipata ajali na nikapoteza kumbukumbu. Sio lengo langu, ni ajali inayonifanya na kusahau. Sometimes sikumbuki mpaka ndugu.
Du, pole sana bro.
Asante mwana.
Mitihani ni kipimo cha maisha, kaza ro, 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 ro.
Kweli, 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 kweli,